Mungu ni pendo, Mungu ni pendo, Mungu ni pendo, Mungu ni pendo, anipenda. Sikilizeni furaha yangu, sikilizeni furaha yangu, sikilizeni furaha yangu. Tuamue Yesu ni pendo, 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 pendo. Pendo wa Yesu aniongoza, pendo wa Yesu, pendo wa Yesu aniongoza, pendo wa Yesu, oh upendo wa Yesu, yana upendo wa Yesu, upendo wa Yesu, oh upendo wa Yesu aniongoza. Oh upendo wa Yesu, upendo wa Yesu, upendo wa Yesu, kijana upendo wa Yesu, neema za Yesu, upendo wa Yesu, upendo wa Yesu, aniongoza upendo. Upendo wa Yesu, upendo, Yesu upendo, upendo, upendo wa Yesu, upendo wa Yesu, oh upendo wa Yesu, upendo wa Yesu, yana upendo wa Yesu, dada upendo wa Yesu, oh upendo wa Yesu, upendo, upendo, upendo. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Naomi Boniface. Nimeokoka na mpenda Yesu na Yesu ni Bwana. Mahali hapa baba, mama, tunakwenda kusikia neno. Neno hili ni chakula. Tuombe kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Asante kwa Roho Mtakatifu. Asante Yesu Kristo. Mapepo yashindwe, kazi za kuzimu zishindwe katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba na kuamini. Amen. Kichwa cha somo kinaitwa Roho wa Bwana yu juu yangu. Tunajifunza katika Isaya sura ile ya 61 mstari wa kwanza. Maandiko yanasema Roho ya Bwana Mungu yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri Roho ya Bwana Mungu yu juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta kuwahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote walio na kuwafariji waliao. Maandiko yanatuambia katika Isaya, Roho ya Bwana Mungu. Kwa hiyo tunajifunza kwamba watu wa Mungu, hii roho ya Mungu waga haituachi. Leo wewe unanisikiliza, unisamehe maana sauti yangu haiko sawa. Roho hii ya Mungu inatuongoza watu wa Mungu, inatuongoza sana. Yaani hii roho ya Mungu kweli yuko juu yetu. Huyu mtu alitiwa mafuta kuwahubiria wanyenyekevu. Wanyenyekevu ni wale wanaosikia neno la Mungu. Wanyenyekevu ni wale wanaoifuata njia ya Mungu. Wanyenyekevu ni wale wanaokubali kuambiwa. Wanyenyekevu ni wale wanaokubali kuonywa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Nasalimu katika jina la Yesu. Basi kama alitiwa mafuta, sio mafuta ya dukani wala ya upako wala sijui ya nini. Mafuta aliyofundishwa huyu yalikuwa ni neno la Mungu na maombi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu.
Kwa hiyo ndio maana hapa anaendelea kutukumbusha kwamba Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, amenitia, amenituma. Baada ya kutiwa mafuta alitumwa, akaenda kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Maana yake baada ya kulijua neno, alikuwa mhubiri, alienda wilaya na mikoa, alienda akawaambia kwamba mawigi ni dhambi, mikorogo ni dhambi, makeup ni dhambi, nguo za vimini ni dhambi, vipenzi ni dhambi, makalio ya bandia na kucha za bandia ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Na salimu sasa. Kwa hiyo tufike mahali tuelewe kabisa kwamba hiyo roho huyu aliyetiwa mafuta hayakuwa mafuta ya kupikia chakula, hayakuwa mafuta ya kibatari, hayakuwa ni mafuta ya kujipaka, bali baada ya kupakwa yale mafuta, hayo mafuta baada ya kupakwa akatumwa kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Kuambia kwamba dunia imefika mwisho. Leo tupo, kesho hatupo. Je, tunakwenda kwa nini? Kwa ndege, kwa jari, kwa kung'atwa na nyoka, kwa njaa, kwa ziki, kwa magonjwa? Hatujui. Kwa hiyo unapoambiwa changamkia kazi ya Mungu, changamka kweli babangu, changamka sana dada, changamka. Yesu yu karibu kuja. Yesu yu karibu kuja. Anataka akute watu wako imara, anataka watu akute mafuta ya maombi, anataka akute mafuta ya neno, anataka akute watu mashujaa wakiwa wanamtetea. Teteeni Yesu mlio askari wa Bwana. Silaha mweke begani, twende vitani. Usiogope sasa mpendwa wangu. Mahali tunapopita, tumetiwa mafuta kuwahubiri habari njema, kuwahubiri wanyenyekevu. Wanyenyekevu ni wale watu wa Mungu wanaosikia. Akiambiwa kwamba hiyo suruali ni dhambi, mara moja anatii kwamba kweli mimi mwanamke navaa suruali, macheni, mabangili, mifuko, sijui mifuko, minyororo, anavaa hiyo mikufu, ni dhambi mbele za Mungu. Kwa hiyo watu wa Mungu, ifike mahali ukisikia kweli okoka kumaanisha kuacha, tubu dhambi kumaanisha kuacha, acha udanganyifu, acha uongo. Bwana Yesu yu karibu kuja. Nenda njia ile ile, nenda hiyo njia, Mungu atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa nini tumwache Yesu? Kwa nini tumwache Yesu? Ndio maana leo hata katika utumishi kuna watu sasa Roho wa Mungu hayuko nao. Yaani wanaongozwa na mwili. Roho wa Mungu ameshaondoka muda mrefu. Kwa sababu ametutia mafuta kuwahubiri wanyenyekevu habari njema, wafungwa kufunguliwa kwao. Yawezekana unajiuliza, Mungu aliweza kumtia mafuta mtumishi wa Mungu, na kwako akakutia mafuta, na kwa watoto wako watiwe mafuta ya maombi na ya neno, ya maombi na ya neno. Kwa hiyo huyu Roho wa Mungu anatembea masafa ya marefu. Tunapolala tu Roho wa Mungu anaanza kutembea, na ndio maana Roho hajawahi kuondoka. Roho wa Mungu hajawahi kukimbia. Mungu ni roho, haionekani kwa macho haya, lakini inaonekana, mpendwa wangu. Haionekani kwa macho haya ya mwilini, bali yako macho ya rohoni. Roho ya Mungu inaona. Tunapoingia tu kitandani kuanza kuomba, roho anaondoka masafa. Hata kurudi ni neema ya Mungu tu. Mungu anayetuamsha salama.
Basi mtu wa Mungu, mimi niishie hapo kwa leo, kulingana kwamba na sauti yangu kwa sababu ya kusimama vitani, naona takaa sawa tu dakika. Takaa sawa, sikilize kwa makini, pokea neno hilo, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi twende tukaombe, lakini kabla sijaomba, kama Mungu alimtuma mtumishi wa Mungu kwamba kuwahubiri wanyenyekevu habari njema, akamtia mafuta, akamfundisha neno, akampa mamlaka, akampa moto, akampa nguvu, kwamba nenda popote upate kibali, popote utakapokanyaga upate kiwanja, ujenge, uwe na maisha yako, popote utakapoitwa kwa watu, nyenyekea, nyenyekea, kuwa mtu mtiifu. Kwa hiyo jina la Bwana libarikiwe. Twende tukaombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na kurudishia sifa na utukufu wewe Mungu uketie mahali pa juu palipo. Oh Yesu, asante kwa sababu wewe ni Bwana. Mapepo yashindwa, kazi zako zishindwe. Maajenti wote washindwe na kulegea katika jina la Yesu. Bali uwezo wako Mungu ukashuka na kupigania. Bwana Yesu, asante kwa kuwa wewe ni Bwana. Katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen.